Kwa ufupi, Nabii Musa ni mtume ambaye ana mafungamano makubwa na umma huu. Ni mtume ambaye hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anapotokewa na jambo katika mitumi anaowahudhurisha, yani anaowakumbuka haraka haraka, mmojawapo ni Nabii Musa. Hata ile siku Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoletewa mali ya Bahraini akaigawanya, na siku ile Mtume aliigawanya mali ya Bahraini kupitia kwa wahi, yani hakuigawanya kwa ule mpangilio unaojulikana. Mtume aliigawanya kulingana na wahi alioletewa na Mwenyezi Mungu. Al-Aqra' ibn Habis akampa ngamia 100, Uyayna ibn Hisn akampa ngamia 100, na kuna baadhi ya maswahaba maskini Mtume hakuwapa. Wakazungumza zungumza baadhi ya watu ambao katika imani zao kuna shaka. Mwisho katika mazungumzo yao wakaketi mahali wakawa waeleza kwamba namna Mtume leo alivyogawanya hakugawanya kwa uadilifu. Na katika kile kikao walichokuwa wakimzungumza Mtume, Abdullah ibn Mas'ud alikuweko ndani. Abdullah ibn Mas'ud aliposikia yale maneno akasema, la ukhbiranna bidhalika Rasulallah, nitamueleza Mtume. Akaondoka akaenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, wameketi mahali fulani fulani fulani, na mimi nilikuwa nimeketi katika hiyo majlisi, katika kukuzungumza wakasema hivi namna leo ulivyogawanya wewe ni dhalim, umedhulumu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akakasirika akasema, faman ya'dil idha lam a'dil ana, ikiwa mimi sikuwa muadilifu, ikiwa mimi sikugawanya kwa uadilifu, ni nani mwingine atakayegawanya kwa uadilifu? Katika mitumi wote waliotumilizwa na Mwenyezi Mungu, katika mitumi wote waliotajwa 25 ndani ya Qur'ani, haraka haraka mtumi wa kwanza ambaye mtumi alimfikiria ni Sayyiduna Musa alayhi salam. Mtumi akasema, rahimallahu akhi Musa, Mwenyezi Mungu amrehemu ndugu yangu Musa, laqad udhiya biakthara min hadha fasabara, aliudhiwa zaidi ya haya maudhi ambayo mimi naudhiwa nayo, na Musa alivumilia, alisubiri.